Unapokufa watu wataacha kutumia jina lako kama utambulisho wako. Jina lako litabadilika. Lile jina ambalo ulikuwa ukilitumia kwa muda mrefu, jina lenye sifa kemkem, ulikuwa ukiitwa tajiri, handsome, beautiful. Ulikuwa na aina nyingi sana za uzuri ambazo watu walikufanya ukapenda na wao walikupenda. Lakini unapokufa majina hayo yote yanapotea. Hawatakuita kwa jina hilo, jina ulilotengeneza kwa muda mrefu. Pale tu unapokufa jina lako linabadilika na kuitwa marehemu, na watatumia mwili wako tu kama utambulisho. Baada ya kufa utawekwa kwenye jeneza ambapo litapitishwa mbele za watu au watu watapita mbele ya jeneza ili waweze kuiona sura yako. Lakini wakati huo majina yako yamebadilika, hakuna hata mtu mmoja ambaye atathubutu kukuita kwa lile jina la kawaida ambalo ulikuwa ukilitumia. Hata baba yako ataweza kukukimbia pale utakapofumbua jicho. Utalala, watakuchukua na kukupeleka kaburini, kwenye lile shimo ambalo limechimbwa na sasa liko tayari kwa ajili yako. Utafukiwa pale. Watakao kufukia ni wale wale marafiki zako waliosema hawatakuacha kamwe. Utafukiwa mpaka atakapohakikisha kwamba kaburi limejaa na mchanga umekwisha. Zile mali ambazo umezitafuta kwa muda mrefu hautazikwa nazo, ila yawezekana zikatumika kama usafiri kukufikisha kwenye eneo ambalo limechimbwa kwa ajili yako. Hizo gari ulizo nazo. Ishi maisha yako leo pasipo majigambo. Acha kujivuna. Hauna lolote la kuweza kujivuna kwa sasa. Ila kitu kimoja ninakifahamu, kwa vyovyote vile Mungu amekupa, umshukuru yeye. Mfanye awe wa kwanza kwenye mali zako. Lakini usisahau pia kwamba yeye ndiye anayepaswa kutukuzwa. Acha kujisifia na kujitukuza mwenyewe, ila umtukuze yeye aliyemuumba.